Wasanii wengi zaidi wanazidi kuibuka na kusema yao kutokana na hali inayoendelea hapa nchini Tanzania katika muziki, akiwemo Nay wa Mitego ambaye yeye anaamini kwamba wasanii wakongwe, wasanii wa muda mrefu inabidi warejee kwa kasi yote katika kuokoa muziki anaoamini kwamba unapotea. Kupitia Insta story, Nay wa Mitego ameandika, wakubwa wenzangu turudini kazini, akawa ameweka emoji hiyo, turudishe muziki serious kwa wananchi. Tukiendelea kusikilizia hawa watoto Bongo Flava itaenda ilikoenda Bongo Movie. Let's get back to work. Kwa hiyo Nay wa Mitego anadhani kwamba kama wasanii wa zamani wasipoingia ngomani na kuanza kutoa nyimbo kama zamani, basi muziki wa Bongo Flava utapotea na utaenda shimoni. Utapotea kama vile ambavyo filamu za Kitanzania zimepotea. Unadhani kweli kwa muziki ulipo sasa hivi unaelekea pabaya ama ni vipi? Kwa hiki ambacho kinaendelea, ile status ya muziki wa Tanzania, unadhani kwa hizi scandals zinazoendelea ni kwamba utaharibika, utapotea au utapoteza ladha? Nataka nisikie kutoka kwako, ama huu ni wasiwasi tu ambao Nay anao, lakini hali halisi iko tofauti kabisa. Hebu nikusikie wewe katika sehemu ya comment unasemaje?